Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Nje wa serikali ya awamu ya 4 BernardMembe amemjibu mfanyabiashara RostamAziz kuhusu swala la kugombea urais 2020, akimtaka hivi sasa ajikite kwenye masuala ya kitaifa yanayohusu uchumi. Akizungumza muda mfupi baada ya kutoka mahakamani jijini Dar es Salaam Mei 17, 2019, Membe ambaye mwaka 2015 alijitosa kwenye mbio za kuwania urais amesema Rostam hapaswi kuzungumzia mambo yanamuhusu mtu mmoja kwa sababu kwa taaluma alionayo ni vema akasaidia katika mambo ya kitaifa.
Kwanza niseme hivi, napata kigugumizi sana kumjibu rafiki yangu Rostam, lakini Rostam ni mchumi na nitakutana naye ni mshauri kwamba anafanya vizuri sana katika jamii ya Watanzania anapozungumzia masuala ya uchumi, main issues, kwamba rafiki yetu inabidi azungumze main issues za nchi, sio persons. Hizi tunaachia watu wa chini huko. Kwa level yetu ni kuzungumzia masuala ya kitaifa, masuala ya uchumi. Kwa nini uchumi wetu upo hapa ulipo? Kwa nini wafanya biashara wadogo na wakubwa wanafunga biashara zao? Au zile alizozieleza kama economic distortions ni zipi na tunazi plug vipi? Rostam ni economist. Sasa huo ndio ushauri wangu kwake kwamba ajiaddress, he does better anapojiaddress na masuala ya uchumi, na asijaribu kuwa more Christian than the Romans. Nadhani mtanielewa. Rostam, wewe ni mwenzetu sisi, tumekatwa mikia. Au sio jamani? Ukikatwa mkia hata ukijitahidije mkia wako ni mfupi tu. Usiwe more Christian than the Romans. Na tunayoyazungumza ni vizuri tuwe consistent. Tunayoyazungumza kwenye dhamira yetu na tunayoyazungumza mdomoni. Tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu anatuheshimu. Na namshauri tena Rostam. Rostam ni mchumi mzuri sana. Tuzungumzie masuala ya uchumi wa nchi yetu. Haya yatampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali status ya kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo.
Mei 16, 2019, picha moja ya video ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Rostam akizungumzia swala la urais 2020 na kumshauri Membe asijitokeze kuwania nafasi hiyo, badala yake aachiwe Rais John Magufuli kwa awamu nyingine.
Subscribe MCL Digital.